Tulitembelea banda la wanasayansi mahiri hapa nchini ambao wamefanya tafiti kwa muda mrefu, maprofesa na wengine ni watendaji serikalini. Wamegundua vitu ambavyo vinachangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kikweli. Kwa hatuwezi kuwaona wanasayansi kama wanakaa katika, wanasema nini, mlingoti wa pembe ya ndovu, Ivory Tower, kwamba wanafanya vitu kule ambavyo havitumiki kwa watu, kwamba ni wasomi wanajifungia, wanafanya mambo tu humo, basi wanapandishana vyeo, wanaota mvi nzuri, lakini hawagusi maisha ya watu. Tulichokiona pale ni mchango mkubwa wa wanasayansi wa Tanzania. Tulikuwa hospitali ya Kibong'oto, tuliona watafiti wa Kitanzania walichogundua kuhusu magonjwa ya TB, lakini haya mambo hayafahamiki sana hapa ndani ya nchi, yanafahamika katika nyanja za wataalamu. Hivyo watoto wanapokuwa wanataka kusoma watatamani sana kuwa mawaziri kama mimi, labda anaweza katamani kuwa wana michezo kwa sababu kila mtu anawatambua na michezo, wanamuziki kwa sababu kila mtu anawatambua na muziki na wana mchango mkubwa sana. Lakini lazima tujenge mazingira watamani kuwa na sayansi na wajue kwamba taifa hili litawatambua vile vile wakitoa mchango katika sayansi. Kwa hilo kubwa tuliliona na tulifurahi sana. Tuliona bunifu mbalimbali zilizofanyika hapa. Sasa mimi katika mapito yangu nimewahi kupita Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wakati huo tulikuwa tunafanya Sabasaba kila mwaka na tunaona maonyesho ya Nane Nane na Sabasaba. Kati ya vitu ambavyo utaviona kule ni bunifu ambazo zipo. Ukienda mwaka huu utazikuta pale, watu wanafurahi kweli. Mwakani unakuta bunifu ile ile, mnashangilia kweli kweli. Mwaka mtondogo unakuta bunifu ile ile, mnashangilia. Sasa unabuni kwa ajili ya maonyesho au kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunaingia sokoni na kuzalisha? Na hili swala tulizungumza hapa wizarani, tukasema bunifu tuziangalie, tuhakikishe kwamba tunazisogeza mbele, zinaingia kweli katika soko. Maana vinginevyo labda ni maonyesho ya vitu kama vinyago vizuri vinapendeza machoni, lakini kama vingi katika soko, hiyo bunifu haitatusaidia sana. Nilichofurahi vile vile katika kongamano hili na wale tulioona pale ni kwamba tumezindua mfuko ambao wadau walituambia uitwe mfuko wa Samia, na sisi tulikubali haraka sana, na walituambia mkiita mfuko wa Samia milango mingi itafunguka. Najua itafunguka kwa mabenki, itafunguka na hazina na sehemu nyingine, lakini tayari tunazo fedha za kuhakikisha kwamba hawa bunifu wanaweza wakaenda kubiasharisha bunifu zao. Nchi zote zilizoendelea ukiziangalia sana, zilizoendelea kwa maana ya kuwa na maendeleo endelevu, sio zile nchi ambazo zimeendelea lakini rasilimali za asili zikiisha zinarudi nyuma. Ni nchi ambazo zimeendelea katika kujenga rasilimali watu kama mtaji, ma human resources, human capital, na lazima kuwekeza kwenye elimu namba moja, na ndani ya elimu kuhakikisha kwamba tunawekeza sana kwenye sayansi, teknolojia, tunajenga mazingira ya ubunifu na vile vile tunajenga ujuzi katika jamii. Kwa hiyo kongamano hili na ujuzi huu ni muhimu kwa namna hiyo, kwamba tutazungumza sana nchi yetu inaenda wapi, lakini tusipowekeza kwenye sayansi na teknolojia tutakwama. Tuna madini, tutagundua hewa gani huko Rukwa, helium. Tunagundua madini mapya kila siku, lakini kila siku tutahitaji watu kuja kufanya kazi humu kama hatujawekeza sisi kuendelea.
Kwenye utumiaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu na maarifa asilia, pia na yenyewe kulikuwa na maazimio kadhaa, lakini kubwa iliyoonekana ilikuwa ni kuwa na haja ya kuwa na teknolojia zitakazosaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana imeonekana kwamba hivi vyakula asilia vinapotea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuwe mkakati makusudi kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo preservation. Lakini kulikuwa na moja ya kujadiliana kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu kwa uchumi endelevu na ustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Hilo maazimio kubwa ilikuwa ni COSTECH kuona uwezekano katika nafasi yake ya kuratibu kwamba kuwe na mitambo, nyenzo au vifaa vikubwa vya utafiti ambavyo vinatumiwa kwa pamoja, sharing. Imeonekana kwamba kuna baadhi ya vifaa ni Gharama za juu, hatuwezi kumudu taasisi moja moja, lakini vingine pia hata matumizi yake taasisi moja haiwezi kuexhaust. Kwa hiyo wakinunua wakiwa navyo wanatumia, lakini sio kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo wakaongelea kufanya coordination, uratibu, kusudi tuwe na vifaa ambavyo ni vya kitaifa, tuwe na vituo vina vifaa ambavyo kufanikisha utafiti wa kisasa, lakini kuwekeza kwenye teknolojia za gharama nafuu zinazopunguza utoaji wa hewa ya ukaa. Na moja specific kwa mamlaka ya bandari ilikuwa ni izingatie kupanua maeneo kwa kuondoa mchanga unaosababisha kupungua kwa urefu wa kina cha bandari. Hii waliambiwa kwa sababu walikuwa sehemu ya mjadala wa hiyo masuala ya tabia nchi. Nne ilikuwa ni watafiti wajikite katika kufanya tafiti zaidi zinazohusu uchumi wa kibiolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema kwa uchache, kwa sababu tutaandika kuleta wizarani haya, kwa hiyo nimesema niseme hayo kwa ufupi kabisa ambayo yamejiri leo, na kwa upekee kabisa pia siku tatu leo tulikuwa na vijana ambao ni wanafunzi ambao hawakufanikiwa kumaliza shule yao ya sekondari kwa sababu moja au nyingine, vijana wa kike ambao wako pale COSTECH wanafanyiwa mafunzo ya kutumia TEHAMA kwa kushirikiana na UNICEF. Kwa leo walikuja hapa na wapo wanaendelea na mafunzo yao kwenye chumba, sababu wao wana ugeni pia kutoka Marekani. Kwa hiyo wakasema kwamba ngoja wamalize session yao, lakini kwa ujumla mwitikio ni mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuna mengi ambayo yamejadiliwa hapa na tutaleta rasmi mezani kwako kupitia ofisi ya Katibu Mkuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.